Yuboxtv.
Timu ya Sports Gazebo Kitaani leo imepata nafasi ya kukutana na kocha wa zamani wa Singida United, Alliance FC, Mbeya City na kwa sasa ambaye ametambulishwa katika klabu ya Geita Gold, matajiri hao kutoka katika madini. Tumekutana naye mtaani na tunapiga naye stori nyingi sana, ambapo safari yake ya maisha ya soka ilinoga zaidi na kupata nafasi kubwa sana na wasifu mkubwa akiwa katika klabu ya Mbeya City, ambapo alienda wakaikuta Mbeya City ikiwa zofu bin taban. Kwa kupambana na mwalimu Mwaka Marusi wakaisaidia Mbeya City kusimama na isishuke daraja msimu wa mwaka 2020 2021. Leo hii tuko naye exclusive baada ya kutambulishwa Geita Gold. Kocha, mambo vipi?
Mambo safi kabisa.
Tumeona mafanikio yako makubwa ukiwa na Mbeya City. Ulikuta Mbeya City ikiwa shimoni, lakini umepambana kwa nafasi yako, Mbeya City imebaki. Kipi hasa kikubwa ambacho mlikifanya kwa Mbeya City?
Kikubwa kwanza ni kitu tulichotengeneza katika timu ilikuwa ni umoja, umoja ambao kimsingi siku zote huwa unaleta mafanikio, lakini kikubwa ni kwamba tuliweza kuitengeneza timu ambayo kimsingi tulikuta timu ambayo ilikuwa na mpasuko mwingi, kwa maana kwamba ilikuwa na wachezaji kila msimu inasajili wachezaji zaidi ya 15, zaidi ya 20. Wachezaji wale key player wanaondoka kwenye kila msimu, lakini ukiangalia msimu ambao tupo kwa sasa tuliweza kubakisha wachezaji wale muhimu, wachezaji 15 kutoka katika wachezaji 30. Sasa unaangalia jinsi gani tuliweza kumaintain katika hilo kitu ambacho kimsingi kwa nyuma kilikuwa kifanyiki ndani ya Mbeya City, lakini msimu huu kwa kushirikiana na kocha mkuu Mathias Rule basi tuliweza kuhakikisha kwamba wachezaji wetu muhimu kwenye kikosi cha kwanza na wale ambao wanaingia basi wanasalia kwenye kikosi. Zaidi tuliweza kumpoteza mchezaji mmoja Dennis Kibu ambaye ilishindikana, lakini wachezaji wengine wote waliobakia basi tuliweza kuhakikisha kwamba wanabakia kwenye kikosi na kuwapa maelekezo viongozi, na viongozi wakatekeleza hilo, na ndio maana unaiona Mbeya City ambayo iko pamoja, ambayo ina wachezaji ambao wameunganika. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimsingi sisi kama benchi la ufundi tuliweza kubaini mapungufu hayo, basi tukaweza kuyafanyia kazi.
Binafsi yako kama mwalimu, ulikuta timu ikiwa katika wakati mgumu, kuona umefanikisha nguvu zako na jitihada zako kuibakisha timu katika ligi kuu, hii ilikupa hamasa kiasi gani?
Ilikuwa ni kazi ngumu, ilikuwa ni safari ndefu kwa sababu timu, unakumbuka tulianza na kocha mkuu alikuwa ni Amri Saidi, lakini mwisho wa siku basi katikati ya raundi ya kwanza kwenye mechi kama takriban 7 basi uongozi uliweza kumuondoa, lakini baada ya hapo nikakaimishwa timu, nikaenda kwenye mechi takriban mechi 8 ambapo niliweza kupoteza mechi moja kabla ya ujio wa kocha mkuu Mathias Rule, tukaweza kushirikiana kwa pamoja na mwisho wa siku kuweza kuisimamisha timu na kuweza kuhakikisha mechi zile mpaka tunabakisha mechi 9, nafikiri tulikuwa nafasi ya mwisho, lakini katika mechi 9 za mwisho tuliweza kufanikiwa kushinda katika michezo 7 na kupoteza michezo miwili dhidi ya Mtibwa na dhidi ya Simba. Kwa hiyo mwisho wa siku tukamaliza na pointi ambazo zilituacha kwenye ligi kutoka nafasi ya 18 mpaka tukamaliza nafasi ya 10.
Sasa hivi CV imeongezeka baada ya kutoka Mbeya City. Matajiri wa dhahabu Geita Gold wamekuchukua. Unaenda kuitumikia timu mpya, unakutana na changamoto mpya, unakutana na Fred Felix Minziro, unadhani ni mwalimu ambaye mnajuana falsafa na baadhi ya vitu. Je, kipi ambacho kimekupa moyo wewe kuamua kuhama mkoa wa Mbeya na kuja kuhamia karibu na nyumbani hapa kupambana na matajiri wa Geita?
Cha kwanza sio kwamba kuwa karibu na nyumbani, lakini kikubwa ni kwamba ni maslahi ambayo kimsingi ameweza kuniondoa Mbeya City, kwa sababu kwa maana kwamba nilikuwa na ofa takriban ya timu 4, lakini basi Geita Gold ndo aliweza kufika. Nilipata ofa ya ligi kuu zaidi ya timu 4, lakini pia nilipata ofa ya timu za daraja la kwanza. Lakini mwisho wa siku nafikiri timu ambayo imeweza kuhakikisha pale ambapo mazungumzo yetu yamefanikiwa, basi nafikiri ni Geita Gold ambao tuliweza kufikia kwenye mazungumzo na mwisho wa siku kukubaliana na kuingia nao mkataba ambao kimsingi kwangu mimi naona ni timu ambayo iliweza kufikia kwenye yale malengo ambayo mimi nilikuwa nayahitaji.
Kwa tathmini Geita Gold uliifuatilia na umeijua vizuri. Ilianza kwa kusuasua, sasa hivi wanabadilika. Unadhani sasa nyie mkifika kama timu ni kipi ambacho sasa mnakwenda kukifanya na mna itathmini vipi Geita Gold kwenda kwenye mzunguko huu wa ligi?
Mimi niseme tu kwanza, kikubwa kwanza naamini kwamba timu imejitahidi kufanya usajili, lakini kiangalia nimefika katika michezo ambayo timu ilikuwa na michezo miwili away, lakini tumeweza kupata pointi 2 away, kwa maana kwamba tuliweza kupoteza, lakini kimsingi tunaendelea kuitengeneza timu ambayo naamini kabisa kwamba itakuwa ni timu bora katika Mzunguko huu wa kumalizia mzunguko wa kwanza, lakini vile vile hata mzunguko wa pili. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba Geita Gold inamaliza katika nafasi nzuri, na hilo linawezekana, lakini kikubwa naamini ushirikiano ambao tumeutengeneza ndani ya benchi la ufundi, wachezaji kiujumla, lakini vile vile management kuu ambao kwa msingi kwamba timu iko chini ya halmashauri, lakini tuna mkurugenzi wetu ambao kimsingi anaifuatilia timu na anaithamini timu na muda wote yuko na timu. Lakini ukiangalia meya, mwenyekiti wa klabu na viongozi wote, CEO wa timu na viongozi wote na mashabiki wote. Kwa hiyo mwisho wa siku wanatupa nguvu ya kwenda kufanya kazi, wanatupa nguvu ya kuhakikisha kwamba basi Geita Gold tunaiweka katika kile ambacho kimsingi basi itakuwa timu bora katika raundi hii ya msimu 2022. Naamini kwamba tutamaliza katika nafasi nzuri. Nafikiri ligi bado sana. Sisi hatuko katika mawazo ya kushuka, sisi tuko katika mawazo ya kuhakikisha kwamba Geita Gold inamaliza katika nafasi nzuri katika msimu huu.
Imeonekana ligi ya 2021 msimu wa 2022 unaonekana ni msimu wenye changamoto kubwa, hasa ukichagizwa kulingana na bonus ambazo zinatoka baada ya kuwa ligi itakapokuwa imetamatika, kuanzia mshindi wa kwanza mpaka mtu anayeshuka daraja. Kwa tathmini yako, changamoto hii imeleta nini kipya hasa kwenye ligi?
Mimi nafikiri kikubwa ni kwamba ligi imekuwa na changamoto, lakini kwangu mimi kama mwalimu nafurahi kwa sababu ligi imekuwa bora, kwa maana kwamba kwanza nawapongeza sana uongozi wa TFF, bodi ya ligi chini ya Rais Wallace Karia. Kimsingi ligi imekuwa bora, lakini vile vile ukiangalia nawapongeza sana Azam kwa maana kwamba Azam ameifanya ligi kuendelea kuwa bora, kwa maana kwamba mechi zote kuzionesha basi kuna kitu ambacho wamekiweka, wamekiongeza, na unaona sasa hivi pia waamuzi wanachezesha mpira kwa haki, na ndio maana unaona kila timu inapata matokeo ugenini, inapata matokeo nyumbani, kwa maana kwamba nyuma kulikuwa kwamba lazima mtu apate matokeo nyumbani, kitu ambacho ni kosa kabisa kwenye mpira, kulazimisha matokeo ambayo sio matokeo ya haki na sio matokeo ya uhalali katika kuhakikisha kwamba mbinu zimefanyika, mbinu chafu au mbinu nzuri. Lakini unaona sasa hivi kwamba timu inapata matokeo kwa jasho lake, timu inapata matokeo kwa mbinu zake ambazo imejiandaa na maandalizi yake mazuri ambayo ameyafanya. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kimeleta ugumu wa ligi, kwa maana kwamba ligi inakuwa inaonyeshwa live, lakini vile vile TFF imejaribu kuwaweka waamuzi sawa. Unaona sasa hivi waamuzi wote wanachezesha kwa haki kabisa. Mwisho wa siku kila timu ambayo imejipanga vizuri kwa mbinu, mwisho wa siku inapata matokeo mazuri.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.